يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia ya kumfikilia. Na wanieni kwa juhudi kwa ajili yake ili mpate kuokoka.
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم.
Hakika waliokufuru lau wangekuwa na yote yaliyomo duniani na mengine kama hayo ili watoe fidia ya kuepukana na adhabu ya siku ya kiyama, yasingelipokelewa kwao na watapata adhabu chungu.
يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم.
Watataka watoke motoni lakini hawatatoka humo na watakuwa na adhabu inayodumu.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم.
Na mwizi mwanamume na mwizi mwanamke ikateni mikono yao. Hayo ni malipo ya walioyachuma. Ndiyo adhabu ya mfano itokayo kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hikma.
فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم.
Lakini mwenye kutubia baada ya dhulma yake na akatengenea, basi Mwenyezi Mungu atapokea toba yake. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye maghfira na mwenye kurehemu.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير.
Hujui ya kwamba Mwenyezi Mungu ana ufalme wa mbingu na ardhi? Humwadhibu amtakaye na humsamehe amtakaye. Na Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu.
يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Ewe mtume, wasikuhuzunishe wafanyao haraka kukufuru miongoni mwa wanaosema kwa vinywa vyao, tumeamini, na hali nyoyo zao hazikuamini. Na miongoni mwa Mayahudi wanaosikiliza kwa ajili ya uongo, wanaosikiliza kwa ajili ya watu wengine wasiokufikia. Wao huyabadilisha maneno kutoka pahala pake. Wanasema, mkipewa haya basi yashikeni, na msipopewa haya tahadharini. Na mtu ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumfitini, huwezi kuwa na madaraka naye mbele ya Mwenyezi Mungu. Hao ndio ambao Mwenyezi Mungu hataki kuzitakasa nyoyo zao. Watakuwa na hizaya duniani na akhera watakuwa na adhabu kubwa.
سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين.
Hao ni wasikilizaji kwa ajili ya kusema uongo na ni walaji mno vya haramu. Basi wakikujia wahukumu baina yao au jipuze nao. Na ukijipuza nao basi wao hawatakudhuru kitu. Na ukiwahukumu basi hukumu baina yao kwa uadilifu. Hakika Mwenyezi Mungu anawapenda waadilifu.
وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
Na huwaje wakufanye wewe hakimu nao wanayo Taurati yenye hukumu za Mwenyezi Mungu, kisha baada ya hayo wanageuka, na hao si wenye kuamini.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kwa kujitenga na anayoyakataza, na kutii amri zake, na takeni kuyafanya yatakukurubisheni kupata thawabu zake. Nayo ni kutenda mambo ya utiifu na mambo ya kheri. Na wanieni kwa jihadi katika njia yake, kwa kuitukuza dini yake na kuwapiga vita maadui zake. Huenda kwa hivyo mkafuzu, mkapata karama zake na thawabu zake. Hakika waliokufuru hata lau kuwa wana kila namna ya mali yote yaliyomo duniani na mambo mengine yanayoonekana yenye maana katika uhai, na wakawa nayo mfano waliomo duniani juu ya hayo yaliyomo humo, na wakataka yawe ni fidia wajiokoe na adhabu za Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kwa ukafiri wao, basi fidia hiyo yote haitofaa kitu. Wala Mwenyezi Mungu hawakubali hayo. Hapana njia yoyote ya wao kuepukana na malipo ya ukafiri wao, nao watapata adhabu kali. Hawa makafiri wanatamani kutoka motoni na wala hawatatoka humo, watapata adhabu ya daima dawamu. Na mwanamume aliyeiba na mwanamke aliyeiba, ikateni mikono yao kuwa ni malipo ya madhambi walioyatenda, na njia ya kuwaonya wengineo wasitende jambo hilo. Hiyo ni hukumu ya Mwenyezi Mungu, na amri ya Mwenyezi Mungu ndiyo yenye kushinda, naye ndiye mwenye hikma katika kutunga sharia. Kila uhalifu ameuwekea malipo yake, yenye kumzuia mtu asitende tena, na wengine watahadhari wasifanye kama hayo. Ajabu iliyopo ni kuwepo wajinga wakashtushwa na amri hii ya Mwenyezi Mungu aliyetuumba, Na wasiseme lolote kuwa katika China wakati wa vita na Taiwan ilikuwapo sheria ya kuwa mwizi auawe, na katika baadhi ya wilaya za Amerika mpaka leo hii ipo sheria ya kuwa mwizi wa farasi auawe. Na katika Kenya adabu ya wizi kwa kutumia nguvu ni kunyongwa. Na katika sheria za Kiingereza na nchi zote za magharibi mtu ana haki ya kuua kwa ajili ya kulinda mali na roho. Ikiwa ni haki ya mtu kumuua atakayekuja kuiba, je, ni kuu hilo kwa serikali kumkata mkono aliyekwisha iba? Kwa kuwepo sheria kama hii, ndio ikawa wizi umetoweka katika nchi kama Saudi Arabia na ukawa vururu kwingineko. Lakini mwenye kutubu baada ya kutenda kosa lake hilo na akatengeneza vitendo vyake na akanyoosha mwendo wake, basi Mwenyezi Mungu hakika humkubalia toba yake. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi mno wa kusamehe na kurehemu. Jua ewe mwenye fahamu kwa ujuzi wa yakini ya kwamba ni Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye kumiliki kila kitu kiliomo katika mbingu na ardhi. Yeye humpa adhabu yake amtakaye kwa hikma yake na uwezo wake, na humsamehe amtakaye kwa hikma yake na rehma yake. Na Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu. Ewe mtume, visikuhuzunishe vitendo vya makafiri wanaowania ukafiri wa kila aina, hawa wadanganyifu wenye hadaa wasemao kwa ndimi zao, tumeamini, ilhali nyoyo zao hazifuati haki. Na miongoni mwa Mayahudi wapo wanaokithiri kusikiliza uzushi wa makohani wao na wanayakubali, na wanakisikiliza na kukikubali kikundi maalum miongoni mwao, na hawaji barazani kwako kwa sababu ya kiburi na chuki. Na hawa huyageuza maneno ya Taurati kutokana pahala pake baada ya Mwenyezi Mungu kwishayasimamisha na kuyahukumia. Nao huwaambia wafuasi wao, mkipewa maneno haya yaliyopotoshwa na kubadilishwa, yakubalini na muyafuate. Na kama mkipewa mengine, tahadharini nayo, msiyakubali. Basi ewe mtume, usihuzunike. Mwenyezi Mungu akimhukumia mtu kupotea kwa kumziba moyo wake, wewe hutoweza kumuongoa au kumnafiisha kwa chochote asichomtakia Mwenyezi Mungu. Na hao ndio waliopita mipaka katika upotovu na inda. Mwenyezi Mungu mwenyewe hakutaka kuzisafisha nyoyo zao na uchafu wa chuki na inadi na ukafiri. Duniani watapata madhila kwa kufedheheka na kushindwa, na akhera watapata adhabu kuu. Hao hukithiri kusikiliza ili wapate kuzua, na hukithiri kula mali ya haramu ambayo hayana baraka yoyote, kama vile rushwa na riba na mengineyo. Basi wakikujia kukutaka wahukumu, wewe wahukumu pindi ukiona hayo yana maslaha, au jipuuze nao. Na ukijipuuza nao hawatokudhuru kwa lolote, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndiye wa kukulinda na watu. Na ukihukumu baina yao, basi hukumu kwa uadilifu aliyokuamrisha Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu huwapenda waadilifu, naye huwahifadhi na kuwalipa thawabu. Ama ajabu ya watu hawa Mayahudi, vipi wanataka hukumu yako na hali wao wanayo hukumu ya Mwenyezi Mungu imeandikwa katika Taurati? Na kinachostajabisha ni kuwa wao huikataa hukumu yako inapokuwa haikubaliani na mapendeleo yao, ijapokuwa imewafikiana na ilivyo katika kitabu chao. Watu hawa sio miongoni mwa waumini wanaotii haki.